Page 328. Page 328. Wenzangu wamewapitishia through all projects ambazo kaunti inapangia kufanya mwaka wa 2025/2026. Hizi projects zitagharimu pesa. So chapter 4 inaangalia resource envelope, ambapo tutahitaji 15.35 billion shillings. Imeandikwa page 332. 15.35 billion shillings kutekeleza hizi miradi. Sote tunajua this is just a wish list. Hizi ni mapendekezo ambazo county inaita, I mean, ambazo county inapangia kutekeleza. Out of the 15.35 billion shillings, estimated development revenue ya county, yaani projection ambayo imepeanwa ya revenue ambayo itakuwa collected mwaka wa 2025/2026 ni 5.9 billion shillings. So wanahesabu hapa, ama watu ambao wanaopenda hesabu, tayari tumeona variance. We have a deficit of 9.4 billion shillings. Yaani ukichukua 15.3 billion shillings ambayo pesa itahitajika kutekeleza hizi projects versus our projected revenue collection ya 5.9 billion shillings, inatupatia variance ya 9.4 billion shillings. Na ili tuweze kuhakikisha hizi project zote zimetekelezwa, we need to ramp up our own source revenue collection. Right? So mkiona wenzetu katika executive wakikuja maeneo ya biashara yenu wakiwasihi muongeze ama mu-optimize revenue collection, hii ni good spirit. Right? Remember, the intention is to implement all these projects that have been stated at this cost of 5.3 billion shillings. Right? Chairman, pande ya secretariat tumemaliza. Naomba makofi kwa timu yangu.
Asante. Can you clap for them kindly? Thank you. Thank you for being very brief and precise.